Gani? Kaleta nini hapa mjini? Diamond toka aanze muziki ameleta tuzo kutoka Ulaya. Hiyo heshima nini? Kwa hiyo simpe tuzo Rayvanny, tuzo ya heshima ambayo toka tupate uhuru BET anayo Rayvanny peke yake. Afrika Mashariki na Kati yote hii hapa. BET Tanzania hapa anayo Rayvanny peke yake. Uongo? Kwa nini usingempa Rayvanny tuzo ya heshima? Kwa nini usingempa Mr Blue? Akina Afande Sele, akina AY, akina Mr Nice, kwa Dudubaya. Hao ndio watu heshima ni Bongo Flava yao. Unasema? Lakini leo anakuja kumpa tuzo ya heshima Diamond. Mwaka jana mmempa tuzo ya heshima nini? Ah, leo mmempa category tatu, sijui nini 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 nini. Ushubwada ushubwada tu, mimi sitaka kuongea sana.
Okay, lakini pia tumeona kwa yote ambao jana ametokea, mashabiki wa Harmonize, mashabiki ambao wanamkubali sana Harmonize, wengi sana wanasema kwamba Harmonize ameshindwa kwenda kwenye tuzo kwa sababu amemkimbia Diamond na Alikiba, au alikuwa anahofia kwamba atachukua tuzo mbili au atachukua kabisa. Je, kwa mashabiki ambao wanaongea hivyo, wewe kwa upande wako unaweza ukawaambia nini?
Sasa shabiki anaongea na miliki Tecno. Shabiki anaongea anamiliki Airtel.
Lakini
Ana bando lake la jelo. Ana haki ya kuongea anachokitaka. Si fancy. Fancy ana haki ya kuongea anachokitaka. Simu ya kwake, bando la kwake, amenunua kwa bei yake, kama amekopa amekopa kwa bei yake. Sawa shangu. Lakini mwisho wa siku tuzo za jana ni ovyo. Lazima tuongee ukweli.
okay.
Umesoma?
Yeah.
Alikiba hakustahili kuchukua nyimbo bora ya mwaka Mahaba. Never.
Lakini wao
Nyimbo bora ya mwaka itakiwa iwe Single Again. Msanii bora wa mwaka atakiwa awe Harmonize. Sema wameogopa kwa sababu Harmonize angechukua huu tena huu mwaka huu, manake ni mara tatu. Msanii bora wa mwaka. Si ndio? Wame make sense. Au wamefanyaje hapa? Watoe tu. Hata kama mtu akipata mara saba, sasa amefanya vizuri. Umesema? Mimi binafsi yangu Alikiba hakustahili kuchukua Mahaba. Sawa bana? Diamond hakustahili kuchukua mtumbuizaji bora wala kuchukua kudance dance sijui nini, hakustahili kabisa. Tena hao wawili wangekaa pembeni kabisa.
Lakini nyimbo zao zilikuwa ni trending.
Zina namba gani?
Kama ile ya Diamond.
Nisikilize, nisikilize, nisikilize. Tena ile ya Mahaba ni muziki wa Bongo Flava. Chi Bongo Flava. Chi Bongo Flava. Yaani sasa leo uje kuniambia kwa Masava, yaani leo uje kuniambia kwa Masava nyimbo bora ya mwaka. Why? Sio muziki wetu.
Yeah.
Sawa? Ile nyimbo imebakwa na Kikoba watu wanne. Tunataka solo arts. No msee, Single Again solo arts. Kiingereza kimeimbwa mle ndani, nyimbo imetulia. Wazungu wamekaa wakampa tuzo tatu na clown. Yaani wazungu wamempa tuzo tatu na clown, nyinyi huku mnakuja kwa hapa tuzo tu. Hey, hii kweli Afrika rafiki yangu. Nyinyi wazungu wamempa tuzo hizo wapi unajua? Marekani.
Yeah.
Wakampa na ule uking. Sio uking wenu mnavaa mnashonesha shonesha mabati mabati mnavaa. A a. Ile yenyewe ya dhahabu kapewa na wazungu kwamba wewe ndio king wa muziki wa Bongo Flava. Umesoma sijui? Mnakuja kwa hapa Mahaba. Mnakuja sijui kwa hapa cheese, sijui nini, sijui shubada shubada gani. Hapo nazipiga kazi ndugu yangu. Chris Brown nakukumbusha.
Yeah.
Chris Brown alivyoanza kutoa nyimbo yake ya kwanza hakuwekwa kwenye tuzo. Mwaka wa pili hakuwekwa kwenye tuzo.
Yeah.
Mwaka wa tatu, wakati Chris Brown ndo alikuwa Chris Brown wa dunia. Mtoto mdogo anaimba nyimbo ambazo mpaka yeye ni Trump mwenyewe analia. Hawakumpa tuzo. Wakamhoji kama wakaenda kwa mhoji. Chris, kwa nini upate tuzo? Sawa. Anakwambia sizihitaji kwanza hizo tuzo. Kwa sababu mashow yangu tu ya kibabe haya ndio tuzo tosha. Na pesa hapa za kula mimi, mwanangu, ndugu yangu, mjukuu wangu na kila kitu. Hizi ndio tuzo. Sawa. Mwaka wa tano amekuja kumpa tuzo, ile tuzo akasema hii tuzo ipelekwe kwa watoto yatima. Umenielewa?
Yeah.
Kwa hiyo tuzo zinatolewa kimchongo. Sio hapa tu, hadi Marekani hiyo ipo. Burna Boy alichukua tuzo la Grammy na 2020, nakumbuka. Albamu yake aliendelea kuiandaa albamu yake baada ya kuiandaa Nigeria, pili akamwambia njoo ndugu yangu. Njoo umalizie albamu nyumbani. Sawa. Ule mwaka na 2020 ule ule mwaka ule Burna Boy akurudi na tuzo ya Grammy hapa Afrika. Na 2021 Burna Boy ndo alikuwa moto kuliko na 20 alipata tuzo. Mpaka sasa hivi.
Hamna kitu.
Na Diddy aliongea kwa sababu alipopata tuzo ile pale 2020 na 21 wakagombana.
Yeah.
Diddy akatweet Insta story Instagram akamwambia ukipata tuzo ya Grammy tena bila uwepo wangu mimi njoo nikate kidole. Ana tuzo mpaka sasa hivi.
Hana.
P Diddy sasa hivi yuko wapi? Vipi nyinyi? Hizi tuzo za mchongo. Wizkid mwenyewe ameimba muziki miaka yote amekuja kupata tuzo lini? Miaka 4 nyuma. Unajua amepata tuzo kwa sababu gani?
Kwa sababu gani?
Alikuwa na mahusiano na watoto wadogo, akaona watu wanachanganya muda. Akaenda kumchukua yule mama yule, Tiwa Savage. Tiwa Savage ipo kwenye label ya Jay-Z na Beyonce ipo katikati, you know what I'm saying? Na wakumbusha na Tekno vile vile ni mwandaji wa muziki wa Jay-Z na nani? Na Beyonce, sawa?
Yes.
Kwa hiyo Wizkid kitendo cha kuwa tu na Tiwa Savage, mwaka wa pili anaomba collab.
Na nani? Na nani? Acha na Drake mbali, yani kitendo cha kuwa na Tiwa Savage tu mwaka wa pili anaomba collab na Beyonce. Anamwambia njoo Marekani, Wizkid anamwambia mimi siwezi kuja Marekani, chukua chopa njoo Nigeria. Beyonce anamwaga mume wake Jesse Baba ameenda Nigeria kumfuata mtoto. Amesema hawezi kuja huko.
Yeah.
Why kama naenda? Hakumfuata Nigeria.
Alimfuata.
Na ile ndege aliyechukua yule mwanamke haikutua Mwalimu Nyerere ya kule. Ilitua nyumbani kwa Wizkid juu. Ndo anashuka chini na lift anamkuta Dogo Janja ametulia pana Tiwa Savage. Vipi fresh? Ngoma moja tu hajapata tuzo. Kwa sababu gani amepata tuzo?
Yeah, amfuata.
Miaka yote ameimba kwa sababu hajapata tuzo kwa sababu amefanya kazi na msanii mwenye ushawishi mkubwa duniani. Beyonce mpaka sasa hivi ana tuzo za Grammy zaidi ya 38. Ndio mwanamuziki wa kike anayeongoza kwa tuzo za Grammy nyingi yule mwanamke. Unajua kwa sababu ya tuzo Beyonce kapata nyingi? Alikuwa karibu na P Diddy. Kwa hiyo lazima tuambiane ukweli. Huwezi kupata tuzo bila system. Huwezi kupata tuzo bila connection. Umenyelewa?
Yeah.
Davido, king wa muziki wa Nigeria ana Grammy. Nakuuliza Planta.
Nana.
King wa muziki wa Nigeria, umenyelewa sijui? Ambaye huyo Davido nakwambia hapa ndio anaongoza kwa magari ya kifahari yenye gharama Afrika mzima. Davido. Ana ndege hizo? Mmoja kaongea juzi kati hapa. Za kutembelea bana familia yangu pakia hapa dada Friends Club hapa. Davido huyo. Analiza watu Ulaya. Mikumbi anapiga show watu wanalia. UEFA kombe la dunia wapi? Grammy ana maskini ya Mungu. Kwa nini ana Grammy? Mtoto wa chief kwa sababu ana hela. Why? Tuzo mchongo.
Okay. And sasa hivi issue ambayo inaendelea huko mitandaoni, issue ya Diamond na P Diddy. Unaamini kwamba Diamond angeendelea kuwa karibu sana na P Diddy naye pia angeweza kupata Grammy?
Unajua nimeuliza swali mwanzo kabla hujaniuliza hili swali.
Yeah.
Nimekuambia msanii gani wa Bongo Flava anayeongoza kwa kupiga makolabo makubwa Ulaya? Mwenyamba Diamond.
Yeah.
Ana Grammy.
Hana.
Ana BET. Kwa nini? Hawa watu amewakuta hawana moto.
No, okay.
Diamond anataka Grammy, kweli anataka Grammy. Sawa bana? Aende kwa nani kwa Biba apige naye kolabo. Sawa? Aende kwa yule mwanamke aliyekuwa mpenzi wake Biba ambaye amepiga naye nani ni remixer nini Calm Down. Wewe unafika Calm Down kwa nini ilichukua tuzo? Ikiango ni chata Billboard. Kwa nini ilichukua tuzo? Mwanamke yule.
Yeah.
Duniani sasa hivi katika age yule mwanamke ndo ana ushawishi mkubwa kuliko mwanamke wa aina yote kwa age yake. Sawa? Ni mtoto wa Kibopa. Kolabo moja tu Mwamba na tuzo. Kolabo moja tu Mwamba anapiga tuzo Baudio mbele ya Messi pamoja na Mbappe na Ronaldo. Sawa? Wasanii wetu wavivu wa kufikiri dadangu.
Yeah.
Umeelewa sio? David ana makolabo na wasanii kama wote Ulaya. Wizkid ana makolabo na kina Chris Brown na kina nani kina nani kina nani, acha wapige maisha Ulaya.
Yeah.
Akina Burna Boy wana makolabo makubwa yenye heshima, mzungu mwenyewe anajua kweli huyu mwanamuziki.
Yeah.
Sasa kwa ukubwa wa Diamond mpaka sasa hivi BET ana.
Yeah.
Anapataje tuzo heshima? Kipi kakifanya hapa? Kitu gani? Toka aanze muziki hajaleta tuzo kutoka Ulaya. Naongopa. Tuzo zake zote za Afrika.
Okay.
Harmonize kaenda kuchukua tuzo tatu Ulaya, single again hili hili ambao wao wameliweka pembeni. Wamempa nyimbo bora. Msanii bora wa kiume nani? Mtumbuizaji bora atakuwa hapo Harmonize au Rayvanny. Diamond kafanya nini?
Hajafanya.
Kafanya mengi hatukatai, lakini na 2020 sio na 2022, 23, 24 Diamond kapoa. Anatumia brand jina yake kubwa tu.
Yeah.
Na vijana vijana kina Zuchu kina Mbosso wanampush push kazi naenda. Lakini tukienda kwenye uasilia ana mpya, ana kitu gani? Mnaenda kumpa matuzo ajabu ajabu ya nini yale? Mnampa kichwa tu. Ana mipango yote. Lazima tuongee ukweli, lazima tuongee ukweli. Mwambino hakustahili kupata tuzo hata moja.
No, okay.
Umeelewa?
Yeah.
Alikiba hakustahili kupata tuzo hata sifuri. Umeelewa? Wana wakasha tamaa, watoto wadogo wanapiga piga mzigo wa kutosha hapa. Chini wana wanampa tuzo moja, wao chini wanampa tuzo moja. Chini wana kaupiga mwingi huu msimu. Kaupiga mwingi mpaka sasa anamwambia, mali amepata wapi? Mara anapata wapi? Anapiga show vibaya kila siku. Nyinyi mnaenda kupiga show baa aibu. Mzee anapiga show baa kila siku, anapata hela. Sawa? Chino mara mwisho kaja kupiga show Pweza, kachukua milioni 14. Mwanangu yule pale, aliji yule pale. Hapo Pweza hapo beach hapo. Kachukua milioni 14. Naona kabisa hii hapa na sign hapa. Mwanangu yule pale. Mwanangu wa faida mno.
Okay. Leo ukipewa nafasi washauri kitu chochote TMA tuzo, utawashauri nini?
Nikipewa nafasi ya kuwashauri wale tuzo, wafanyakazi wale wote wakae pembeni waje wengine. Ndio ushauri wa kwangu mimi. Lazima tuambiane ukweli.
Mara ya mwisho hapa Mwakinyo aliongea hapa.
Yeah.
Sawa? Kwa nini mchezo wa ngumi upewi kipaumbele? Mpira tu. Si ndio?
Yeah.
Aliongea kweli. Mwisho wa siku kapaza sauti, kapaza sauti, kapaza sauti. Wale uongozi wale wa ngumi sijui nini wale wote timu wakatimuliwa, wamewekwa wengine.
Yeah.
Lazima tuambiane ukweli. Hawa watu wanaoandaa hizi tuzo wanachukua vigezo gani? Mbona tusiaibu? Mbosso amepata tuzo gani? Mbosso kapata tuzo?
Hapana, kapata Zuchu.
Kwa nini Mbosso amemnyima tuzo? Eh? Darasa kapata tuzo?
Hapana.
Billnass kapata tuzo?
Hapana.
Jux?
Hapana.
Nandy?
Kapata na
Nandy amechukua tuzo.
Nandy kapata tuzo gani?
msanii wa kike bora.
Wa kike, yes.
Msanii bora wa kike.
Msanii bora wa kike.
Msanii bora wa kike Nandy, napinga. Msanii bora wa kike msimu uliopita ni Zuchu. Lazima tuambiane ukweli. Mimi simpendi Zuchu. Sawa? Lakini tukienda kwenye ukweli lazima tuambiane ukweli. Nandy alikuwa busy na ndoa, Nandy alikuwa busy na mapenzi, nani sio jua? Mpaka Baba Levo akamwamsha.
Yeah.
Unampaja leo hii Nandy msanii bora wa kike wa mwaka? Zuchu yuko wapi? Zuchu ndio kupiga mwingi 22, 23, 24, lazima tuambiane ukweli. Mimi masuala ya kupepesa macho, masuala sijui ya kumkingia kingia kifua huyu, mimi huo upuzi huo mimi sina. Mimi mzoa kunyoosha.
Yeah.
Nandy hakustahili kuchukua tuzo bora ya msanii bora wa kike wa mwaka 23 24. Hana hizo nyimbo. Nandy. Mimi naongea hapa. Nampenda Nandy. Ni dadangu mkubwa na msupport vizuri, sometimes naingia DM na kama kawaida yangu. Lakini Nandy hakustahili kuchukua tuzo.
Nandy alistahili tuzo gani? Nandy alistahili tuzo gani?
Nani?
Yeah.
Nandy?
Nandy, yes.
Sijui angestahili tuzo gani, lakini msanii bora wa kike wa mwaka ni sawa sawa walivyomnyima Harmonize kumpa nani Marioo. Ni ovyo ovyo tu. Kwangu mimi Zuchu the best. Kwa wakike hawa? Zuchu kawabuza sana. Kawaburuza mno. Mno kuanzia namba, sawa bana, mziki, sawa, pamoja kule Spotify, sijui Boomplay, sijui Shazam, sijui nini huko, sijui nini, nini. Kote kwa Zuchu kakimbiza. Umeelewa?
Yeah.
Lakini kitendo cha Nandy kupewa msanii bora wa mwaka kwangu mimi napiga panga kama kawaida. Zuchu ilikuwa tiki. Zuchu kapata tuzo aina gani? Zuchu kapata tuzo gani?
Zuchu kapewa msanii bora wa kike.
Msanii bora wa kike.
Msanii bora wa kike.
Hebu subiri kwanza.
Nandy amepewa tuzo gani?
Msanii
Msanii bora wa kike wa mwaka.
Na
Nandy ampewa msanii bora wa kike wa mwaka. Zuchu ampewa msanii bora wa kike wa nini?
Wa kike, yani msanii bora wa kike.
Unaona wanavyochanganya maharage na nyama.
yeah.
Msanii bora wa kike wa mwaka inakita kwenye nini? Maana yake amefanya vizuri kuliko mtu yoyote. Unaona mambo ajabu ajabu yanafanyika.
Yeah.
Msanii bora sasa amepewa Nandy wa kike wa mwaka.
Ndio.
Sasa Zuchu amechukuaje hiyo tuzo? Hebu lete kwanza hapa. Naona mnachanganya habari tu hapa. Zuchu ashinda tuzo ya msanii bora wa kike, Nandy ashinda tuzo ya msanii bora. Unaona sasa hawa ndio maana nasema hawa mimi ushauri wa kwangu mimi, sawa bana, baadhi ya wengine pale waondolewe. Wakae watu wenye weledi. Kwanza unaelewa maana BASATA? Maana yake unaelewa? Unaelewa maana ya TRA? Eh? Maana BASATA unaelewa? Mimi
Hapana.
Masuala muziki ndio.
nilitegemea, hebu nifungulie kwanza hii. Bado sana. Mimi nilitegemea kuanzia bodi ya ligi vile vile wakae watu ambao wameshacheza mpira. Ndio Ulaya wanafanya hivyo vitu. Wenye uweledi. Sawa? Leo hii ukienda Uingereza unamkuta Paul Scholes, sawa? Unakuta kina Rooney, sawa bana? Unawakuta wale malegend wa zamani. Sawa, wamepewa nafasi kwenye media wauchambue mpira. Maana yake wanajua hawa wana ubebezi. Hebu fuatilia uchambuzi wetu wa mpira. Hata nacheza mpira hapa hamna. Nenda EFM, nenda Clown, nenda wapi sijui, nenda Wasafi, nenda wapi. Wote wale wako mule ndani mule wote. Labda Jemedari peke yake. Sasa ndio amecheza mpira na kwa sababu makondemo zangu. Amecheza mpira. Umeelewa? Nenda kwenye mambo ya ngumi ngumi. Wote wale kwenye vitengo, hamna aliyepigana ngumi hata mmoja. Wewe una degree gani wewe? Yaani mtu ana degree ya kufuga nguruwe huko, sio bana? Anakuja kupewa kwenye kitengo cha mambo ya ngumi. Wewe ndio huyo hapa meneja au ndio mhasibu. Atashauri nini? Matumla yuko wapi? Snake Boy. Yuko wapi Matumla? Si yupo? Kwa nini akai pale? Akina Cheka wako wapi? Kwa nini wakai pale? Lazima tuambiane ukweli, wakae watu wenye vigezo. Sawa? Hatuwezi kuongea vitu vingi kama hivi. Umeelewa?
BASATA waliokaa wengi wao elimu zao wamesomea vitu vingine, sio mziki. Upo.
Yeah.
Marehemu Magufuli alimfungia Ne-Yo nyimbo ya Wapo, si ndio? Wao Magufuli akapiga simu akasema fungulie, mwacheni na ongeze ongeze udambu udambu kwenye haya maneno. Kwani Magufuli ana chizi au chizi? Mungu amlaze mahali pema peponi, amina. Chuma changu kile. Aliongea ukweli. Lazima tuambiane ukweli. Hawa watu waliokaa hapa kwenye hiki category bado kwangu mimi.
Okay.
Ushauri wangu tu, kama tunataka wasanii wetu walete tuzo za BET, Grammy, sio kwa staili hii. Yaani tunaoneana aibu.
Yeah.
Aibu kubwa ndio hii hapa. Zuchu ashinda tuzo msanii bora wa kike. Nandy ashinda tuzo msanii bora wa kike. Wewe unaendaje? Hii ndio aibu zenyewe sasa, kwani mimi si hao mwandika wenyewe?
Yeah.
Na mziki wa dansi bora amechukua Diamond na Chino alichukua msanii chipukizi. Sio wa dansi.
Yaani Chino ndo anatakiwa achukue, sio chipukizi tu. Chino anatakiwa achukue zote. Sawa?
Yeah.
Diamond anajua kucheza.
Lakini kwenye nyimbo yake Komasava alifanya
Achana kwa Masava, hii kwa Masava si ya leo. Hapa tunazungumzia Chi.
Wanasema wanasema ngoma yao ya Chi ndio ilomfanya ikachukua wamechukua.
No, okay.
Dance Chi. Wewe umeangalia Chi? Kuna udansa gani mule? Hivyo unamjua Chino wakaa kwenye video? Unamjua Chino akishakasirika wewe?
Yeah, Chino yuko poa sana.
Huyu Moza Yobo sasa hivi tumbo kubwa lile. Hamna kitu mule. Ndio mkuja kuchukua nafasi Chino wanawake. Wanaona aibu tu kumpa matuzo dogo kwa sababu sasa hivi anaendelea vizuri na utajiri wake.
Yeah.
Na wamechukua wawili, kachukua Christian Bella na Diamond, msanii bora wa dansi.
Zile pesa kampa Mungu. Nini? Bella. Jamani Bella. Bella huyu huyu. Bella kafanya nini mwaka jana mwaka huu? Kakata kiuno wapi? Sio mambo ya ajabu ajabu hayo.
Yeah.
Tukiongea tunaonekana tunaongea sana. Lazima tuambiane ukweli. Tukae chini tujitathmini tunafeli wapi? Tofauti na hapo. Hawa wasanii wetu tunabaki hapa Mbagala Kuu, Kibugumo, sijui wapi, sijui wapi, Krishnai. Hamtawaona hawa kwenye makumbi makubwa Ulaya wanapiga show, hamtaona wamechukua tuzo Ulaya, hamtaona wanajaza huko 02 Arena Uingereza, hamtaona. Tutabaki ushubwada ushubwada hivi hivi. Tatukanana, yataisha hapa hapa.
Yeah.
Kwa sababu tunashindwa kuwafanya wasanii wetu waende mbele. Mfano mzuri. Unamwona Mwakinyo?
Yeah.
Mwakinyo kila siku mnamwona ana jeuri. Sio ana jeuri. Anasimamia misingi yake. Sawa? Hawezi kupanda leo ulingoni. Unampa nusu, afu akimaliza umpe nusu. Ngumi hazihitaji hivyo. Ngumi ya riziki maisha, mpe chake chote. Akifa pale familia yake itajua cha kufanya. Wewe unampaje mtu nusu, akifa pale mtapata hela nyingi kumpa mtu. Lazima tuambiane ukweli. Kuanzia kwenye ngumi, kuanzia kwenye mziki, kuanzia kwenye michezo, bado sana. Wewe sikiza mimi.
Yeah.
Kwa mambo ya michongo michongo ndio naye.
Narudia tena. Kuanzia kwenye ngumi. Mimi Dingano Mtumbadi nazungumza hapa. Naongea ukweli. Kuanzia kwenye ngumi, kuanzia kwenye mpira, kuanzia kwenye music.
Aha.
Tunataka tujitathmini. Tofauti na hapo, tutavurugwa sana na Wanigeria. Bado sana. Chino huyu leo hii amemiliki vigari viwili vitatu tu na vicheni vicheni uchwala vile. Hela anapata wapi? Wewe endelea kulala, hela unapata wapi? Mwenzako sana anapiga show. Wabongo ni wavivu wa kufanya kazi.
Yeah.
Ni wavivu wa kufikiria. Wewe nisikize mimi. Wabongo wavivu wa kufikiria, wavivu wa kufanya kazi, sawa bwana. Na mbongo akipata leo hii 500,000 milioni kwenye account, umuone barabarani.
No, okay.
Unamwambia hadi bosi wako hapo Harmonize.
Nani?
Ni mvivu naye pia.
Nani?
Harmonize naye pia ni mvivu kwa nini?
Wewe kwa akili yako Harmonize toka atoke uchafuni mpaka sasa hivi ni mvivu wa kazi?
Eh?
Angekuwa mvivu ungemuona mpaka sasa hivi. Rich Mavoko yuko wapi? Lavalava yuko wapi? Akina Mbosso wako wapi?
Eh.
Babu vipi wewe? Harmonize ndio msanii ambaye anaongoza kwa kutafutwa Afrika Mashariki na Kati yote. Niambie dadangu. Harmonize ndio msanii ambaye mafans wanapenda kila wiki atoe ngoma. Uongo? Harmonize ndio mwandishi, yaani Harmonize mziki wake, yaani mziki wake anaoimba unamfurahisha kuanzia mama Kizimkazi mpaka shetani.
Na kwa kumalizia, tutarajia Harmonize akifanya jambo gani lingine kwa kumaliza huu mwaka?
Upo?
Kuna ngoma yote ambayo tunatarajia kutoka?
Kwani toka tupate uhuru hapa hivi toka mpaka sasa hivi tuna marais wangapi?
Tuna marais sita.
6. Toka tupate uhuru msanii gani kamleta rais sehemu ya event yake?
Hivi karibuni ni Harmonize tumeshuhudia.
Sio karibuni, toka tulikotoka nani kamleta rais? Kwenye show yako rais akaja akapiga makofi hivi.
Ni Harmonize tunamuona sana, marais wengi
Ni Harmonize.
Toka tupate uhuru eh?
wanamkubali.
Toka Mwalimu Nyerere atupe uhuru. Mungu amlaze mahali pema peponi, amina, si ndio? Mwinyi, Mungu amlaze mahali pema peponi, amina. Mkapa, Mungu amlaze mahali pema peponi, amina.
Mkapa pia.
Kikwete yuko hai.
Naam.
Sawa bana. Mungu ambariki aendelee kufanikiwa. Magufuli, Mungu amlaze mahali pema peponi, amina, si ndio? Mama Kizimkazi, Hajaingia Mlimani City. Huyo Diamond Alikiba umeshamleta mama Kizimkazi au Magufuli au Mkapa?
Hapana.
Na katika mtu ambaye alishikwa mkono na rais, kwa sababu unajua kila rais ana msanii wake.
Yeah.
Unafahamu swala hilo? Eh? Unakumbukumbu? Mkapa rais wake alikuwa nani? Msanii wake. Kama unakumbukumbu.
Ni nani?
Nakuuliza wewe, umesema unaelewa? Mkapa msanii wake pendwa alikuwa Feruzi, sawa bana, pamoja na Afande Sele. Hakuwapa balozi?
Kabisa.
Yeah.
Mwamba kupewa gari kufunuka funuka Feruzi? Afande Sele kupewa gari kufunuka funuka? Hawakuwa mabalozi wa malaria? Walipewa kila kitu.
Yeah.
Kwa sababu kila rais ana wasanii wake. Alipotoka Mkapa kaja nani? Kikwete. Kikwete amemshika Diamond pamoja na Neo Mitego, na kumbukumbu. Neo Mitego ana pesa, kwa pesa gani amiliki, kwa muziki upi? Kwa mwenye dango. Diamond kwa muziki upi? Tunakuwa sisi na vitu moyoni, tunajua system zao. Magufuli alivyokuja, Mungu amlaze mahali pema peponi, nikamshika nani? Mpaka amwambia nenda nenda kagombea ubunge kule. So Harmonize.
Harmonize.
Au? Yeye alimshika mmoja tu Harmonize. Au? Sherehe zake zote, si ndio bana? Hadi mikutano yake, ziara zake zote, chumba chake kia Harmonize iko hapo, uongo?
Yeah.
Au unaogopa? Na hadi albamu ya Mama Kizimkazi ilikuwa Magufuli ile. Na Magufuli atakuwa aje Mlimani City. Upo. Mama Kizimkazi alivyokuja kuna bwana nimchukue tembo huyu huyu. Sababu mzee amenyasha nchi na mimi hebu nimchukue mwanawe. Yuko naye, si ndio? Lazima tuambiane ukweli. Harmonize ndio msanii wa kipekee ambaye anajua kuandika mziki hadi shetani anaupenda.
Yeah.
Hana nyimbo za matusi, sijui chomeka chomoa, lete kalanga, sijui mshike huyo, sijui mambo, sijui lete, sijui panzia, sijui toa hapa, sijui toa shuka, sijui maji yamemwagika, sijui Hiyo muziki sisi hatuna.
Yeah.
Sawa? Muziki yetu sisi ni vitamin music. Sawa? Kuna makopo muziki au kuna makopo music, alafu kuna vitamin music. Unanielewa mada gani?
Yeah.
Kuna makopo music ndio wasanii wao wanaimba. Ila ukija Konde Gang unakuta vitamin music. Na ndio maana kila msanii wa Bongo Flava sasa hivi anahitaji collab na nani? Na Harmonize.
Harmonize.
Anajua ukipiga collab na Harmonize umeenda mjini. Na mademu utapata. Maana wasanii wetu wao wakishaenda mjini mademu watu. Wakipatapata vindinga vindinga vyao chwala hivi basi wao ile vioo viko chini, mziki mkubwa kamaliza. Hawajui fansi kesho ataka mziki mwingine. Hataki gari yako. Mimi leo yuko Harmonize. Sawa bana.
Yeah.
Ni bosi wangu, ni brother wangu. Yule sio bosi wangu, ni ndugu yangu sababu ni kijiji kimoja mkoa mmoja.
Yeah.
Umeelewa? Mimi nilikuwa timu Alikiba. Timu Alikiba pure. Upo. Lakini nilipokuja familia nikasema sio kweli. Nikawa na familia.
Yeah.
Na ndio maana ukinifuatilia sana kwenye media sina ubaya na Alikiba. Na simuongelea Alikiba kwa ubaya kwa sababu sioni kama ana baya. Yeye ameshaamua muziki wake wapeleke kwa staili ile. Basi mwacheni wapeleke muziki kwa staili ile. Tunalia na hawa wanasema wao ndo wao, wao ndo wao. Huyu Diamond anasema yeye ndo atabaki kwa msanii namba moja, yeye ndo mwenye pesa, yeye alipa kwa sekunde, kwa masaa, kwa dakika. Ndo tunaluka naye huyu. Unalipa kwa sekunde, kwa dakika, Grammy una.
Yeah.
Unalipa kwa sekunde, kwa dakika, BET una. Why? Unalipa kwa sekunde, kwa dakika. Gari ya bilioni 1 una. Lori zile pale ile aliyochukua Dubai ile ni kilomita zaidi ya 8,000. Bovu. Kila siku gereji. Uongo? Eh?
Ni kweli.
Wizkid mwaka jana alinunua magari 9, si ndio? Alinunua magari 9, kayatia kwenye ndege kutoka Ulaya kaleta Nigeria. Lamborghini.
Hello, hello, mambo ni vipi? Mambo ni aje? It's a girl Azmina Oji, and leo tumepata bahati ya kupiga story na meneja wa Harmonize, meneja Ding'ano. Mambo vipi? Kwanza hongereni sana kwa sababu jana mmeweza kutisha sio mchezo.
Asante.
Hii kwa upande wenu imekaje furaha ambayo mnayo?
Hatuna furaha yoyote sasa.
Kwa nini hamna furaha?
Tuzo zimekuwa kama mpira wa Simba na Yanga. Siasa zimekuwa nyingi. Hatuna furaha yoyote sisi. Kikubwa tuzo zimepita salama, I don't care. Tuna furaha lakini hatuna furaha yoyote. Konde Gang hatuwezi kupata tuzo mbili kwa mziki ambao ulifanyika 2023 na 24. Ni ujinga ujinga tu umefanyika.
No, lakini tumeona tuzo mbili ambazo amechukua Harmonize, amechukua ya kwanza kwa Single Again, ya pili amechukua. Hizo ni mbili tu ambazo ameweza kuzichukua. Iko upande wenu imekaa.
Sasa ndugu bwana, albamu bora ya mwaka, si ndio bana? Alafu huyo huyo, si ndio bana, amekosa msanii bora wa mwaka. Huyo huyo, si ndio bana, amekosa kuwa na Nyimbo bora mwaka. Huyo huyo ameshindwa kuwa mtunzi bora wa mwaka. Albamu bora hiyo Visit Bongo, si ndio? Sasa huwezi kutoa Visit Bongo kama ni albamu bora afu mwisho wa siku unakuja kuwapa tuzo watu wengine. Maana yake haikuweza ku make sense. Mpeni tuzo bora, si ndio bana? Albamu bora, si ndio bana? Msanii bora wa mwaka. Yaani bora angepata msanii bora wa mwaka kuliko hata nyimbo bora. Msanii bora wa mwaka ni Harmonize, nyimbo bora ni Harmonize, albamu bora ni Harmonize, mtumbuizaji bora ni Harmonize, video bora ni Harmonize. Yaani Harmonize jana atakuwa achukue tuzo 5 za mkono kama za mwanzo. You know what I'm saying? Lakini mwisho wa siku mambo yamekuja kufanyika ajabu ajabu. Alikiba sije amekuja kupata tuzo ya nini? Hivi jamani, Mahaba hivi Mahaba ina state kweli kuchukua nyimbo bora ya mwaka? Mahaba kweli? Eh? Sasa kama Mahaba imechukua nyimbo bora ya mwaka, afu Single Again ifanyaje? Eh? Si ndio? Haya, Marioo amekuja kuchukua nini? Msanii bora wa mwaka, si ndio bana? Na mtunzi bora wa mwaka. Jamani, jamani, tunakoenda hizi tuzo, na ndio maana hata Diamond mara ya mwisho alizisusia hizi tuzo, maana yake hamna vitu vinavyofanyika. Yaani how it make sense kwamba huyu atakiwa achukue hiki, huyu atakiwa achukue hiki. Wewe umezifuata tuzo za Nigeria, South Africa, Ulaya. Yaani ukifanya vizuri hata 10 unapewa. Umefanya vizuri, haina mbambamba. Umeelewa sijui? Leo hii ninavyozungumza mimi na wewe, msanii mwenye tuzo nyingi za Grammy ni Beyonce, si ndio? Lakini Beyonce kuna msimu alichukua tuzo 12. Umeelewa? Kafanya vizuri, sio kwamba wasanii Marekani hapana, yeye kafanya vizuri sana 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 zaidi ya sana. Unaweza ukawa bora, si ndio bana, alafu usiwe na quality. Umeelewa? Yeye unaweza kuwa mwanamke mzuri lakini maajabu huna. Upo. Kwa hiyo tuzo za jana kwangu mimi nimeangalia usiku, mwisho wa siku nikafanya do it vyangu nikalala. Nikaona haya mambo ajabu. Kwanza yani ni bora nilivyofurahi Yanga ilivyonipa ushindi kuliko ushubada ambao umefanyika jana usiku. Yaani sijui nyimbo bora Mahaba, sijui mtunzi bora, sijui Marioo. Why Marioo? Marioo kafanya kitu gani? Yaani bora ungenipa mtumbuizaji bora nani Rayvanny kidogo. Kidogo, kwa sababu Rayvanny na 2024 kafanya mashow ya balaa mazito. Sio show ambazo ameziandaa yeye, no. Zile show international. Rayvanny akialikwa kwenye show Ulaya tunaona anachokifanya. Sawa. Diamond mara mwisho ameenda wapi? Wewe hebu nisaidie, kaenda wapi? Kwenye hizi tuzo za nini hizi? Zilifanyika Ureno zile, si ndio? Kuna show moja hivi alialikwa, wapi ilikuwa ile? Wakati anatumbuiza mchana hamna hata watu pale. Wapi ilikuwa ile? Sasa nyinyi mnakuja kumpa Diamond mtumbuizaji bora kwa show ipi aliyoifanya na 2024? Naomba tukieleza ndugu mwandishi.
Okay, kwa hiyo ndo sababu ambayo Harmonize ameshindwa kwenda jana kwenda kuchukua tuzo peke yake yeye mwenyewe mpaka aagize watu kwenda kuchukua.
Nani?
Nani Harmonize?
Harmonize? Sasa wewe hebu labda nikuulize swali. Ndio bana. Unafikia hata zile tuzo za mpira zinavyotoka toka sijui zile, kwa nini wasanii nani wachezaji wengi hawaendi? Nikuuliza kitu. Tunavyokuja kuzungumza masuala ya tuzo, tuzo ni heshima. Sawa? Tuzo ni brand ya nchi. Maana yake Afrika Mashariki najua Tanzania kuna kitu gani kinafanyika. You know what I'm saying? Leo hii Mkenya anakuja, yani leo hii Mkenya anaangalia, anaona msanii bora wa kiume anapewa nani? Marioo. Si tuko sawa? Nyimbo bora ya mwaka anakuja kupewa Alikiba. Sio kwamba Alikiba msanii mbaya, hapana. Tunazungumza, lazima tuambiane ukweli. Alikiba hakustahili kuchukua nyimbo bora ya mwaka. Nyimbo bora ya mwaka ilikuwa Single Again. Single Again, si ndio bana? Katika bara la Afrika, Afrika mzima kuna nchi ngapi? 54? Yes, si ndio? Kama sikosei nyinyi mliosoma. Nchi 54, wazungu walitaka nyimbo 5 tu bora bara la Afrika, kama zinavyotoka nchi 5, yani kama zinavyotoka timu 5 kwenda kombe la dunia. You know what I'm saying? Wazungu wakataka nyimbo, yani nyimbo 5 kutoka bara la Afrika. Single Again ipo? Au uongo bana? Plant. Si ndio? Wakataka piano bora 10 bora za bara la Afrika. Single Again ipo 7. You know what I'm saying? Leo nakuja kumpa Marioo msanii bora wa mwaka, inakuja clean. Waache mambo yao ajabu ajabu. Wanatakiwa wakae chini wajitathmini. Ndio maana Baba Levo alikuwa anaongea sana. Hizi tuzo ni kama mpira wa kona. Yoyote anagombania anafunga. Unaelewa sijui? Hawafuati vigezo na masharti. Hamna msanii aliyofanya vizuri na 2023 na 24 kama Harmonize na Marioo. Full stop. Hamna kupepesa macho. Marioo sio kwa ubaya, Marioo anapiga magoma mazuri, anaimba nyimbo mzuri, lakini kwa yani uandishi bora wa mwaka wamempa Marioo. Hii mimi napiga X, sawa bana. Na nyimbo bora ya mwaka kwa Marioo napiga panga, sawa bana. Sijui video bora ya mwaka wameita nini? Chi, sijui chi, sijui chu, sijui nini. Nyimbo haieleweki, umeelewa? Kwanza ile nyimbo ni mandhari ya South Africa. Unampaje tuzo? Upo?
Tunapeana tuzo kutokana na vigezo na masharti. Bongo Flava inaongea kitu gani? Umesoma? Chini Bongo Flava. Chini sio Bongo Flava. You know what I'm saying? Alafu hapo hapo hiyo hiyo nyimbo wamempa nini? Video sijui ya kudansi sijui kunini. Yaani kuna kategori ambazo hazina mbele wala nyuma. Wamebalance balance, wamefunika funika. Mwanadamu apite, kombo lipite. Umeelewa sijui? Lakini mwisho wa siku lazima tuongee ukweli. Hawa watu lazima wajitathmini. Lazima tuwaambie ukweli kama tunavyowaambia ukweli wasanii wetu. TM nini anaitwa hawa?
TMA.
TM nini? Mimi sasa kutaja jina lao. Hilo mnataja nyinyi, sio bana? Watakao jitathmini sana. Sana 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 sana. Wanauharibu muziki wa Bongo Flava, sio bana? Wanaharibu vijana, watoto wadogo wanaofanya muziki mzuri, wanawakatisha tamaa. Diamond hakustahili kuchukua hata tuzo kwenye hizi kategori. Mwambino. Umesoma?
Yeah.
Wewe nisikize mimi. Ila na huyu Diamond mwaka juzi tunaisusa hizi tuzo.
Yeah,
Hakutaka yeye mpaka wafanyakazi wake mpaka vijana wakasema sisi huko tumeshavuka, tuko Nigeria na Ghana. Hakuongea hivyo. Leo hii kuna sababu gani ya kumpa tuzo tatu? Yaani mtu anawakosea heshima, nyinyi mnambembeleza.
hakuna sababu.
Yaani mwanamke hakutaki unambembeleza nini?
Okay. Mara mwisho tuliona Mwijaku aliweza kuposti akamposti Malaika akielezea kwamba ndo shemeji mpya ambaye tuko naye sasa hivi, lakini Harmonize aliposti kwenye Insta story yake akakana kwamba Mwijaku msimsikilize. Lakini jana tumeona kwenye tuzo ya pili ya Harmonize ameenda kuipokea Malaika, iko pembeni imekaaje?
Unajua Mwijaku, mimi kwanza namheshimu kama brother. Sawa. Lakini kuna muda mwingine Mwijaku anavuka mipaka. Umesoma? Kwa sababu huwezi kuliongelea kitu kwenye like za watu, sio bana? Alafu mhusika mwenyewe anakanusha.
Yeah.
Mimi naona kama unajua sometimes muziki una mambo mengi dadangu, sawa? Muziki unahitaji kiki, muziki unahitaji uzungumziwe, sawa? Muziki unahitaji tension, you know what I'm saying? Muziki unahitaji masikio ya watu muda wote, au kila mtu akiweka bando lake la 2000 kisha anaweka tena. Sawa? Kwa hiyo kwangu mimi Mwijaku ni brother ambaye namheshimu, lakini kuna muda anapita kushoto, kuna muda anapita kulia. Swala jana Malaika kuchukua tuzo mimi nimeona kama swala mchongo. Na swala ni Mwijaku ndo kaliandaa ile swala. Harmonize kupiga simu bana, Mwijaku wewe Malaika nichukulie tuzo. Wewe unafikiri Harmonize ana management? Sam Chopole kazi yake nini? Amigo kazi yake nini? Chopa kazi yake nini? Kama Harmonize yuko busy.
Lakini swala la tuzo ni swala kubwa sana. Kwa nini imeweza kumwachia Mwijaku yeye ndo alisimamia mpaka kuchukua tuzo?
Na ndio maana narudia tena hapa. Unafikiri Harmonize hana management ya kwenda kuchukua tuzo? Alishaona ushubwada tu.
Yeah.
Mnaelewa sijui? Kwa hiyo Mwijaku kama unavyomjua tena Mwijaku na Harmonize ni hivi. Na Mwijaku ni mtu wa kulopoka. Sawa bana. Kama alishaona kabisa huu upepo wa Harmonize kama hayupo humu ndani, huu ni muda kumleta Malaika akachukue tuzo za Harmonize. Kibiashara imeenda.
No, okay.
Ila mahusiano hamna.
Hakuna mahusiano kabisa.
Hamna mahusiano kabisa na Malaika, tuna mahusiano na Kajala, tuna mahusiano tuna shetani sasa hivi. Tuko single. Songo iko single. Mwisho jana hapa nimetoka kuongea naye. Nishakaa jana hapa. Boss wasikiliza hao watu. Sawa. Nyinyi kaeni kwenye media ongeeni vitu ambavyo vinavyoendelea. Lakini mimi mwisho wa siku siwezi kurudia na Kajala. Umesoma?
Yeah.
Na ni mtu ambaye ninawasiliana naye. Kila kikitokea tatizo, wote wanajua na media. Mimi Harmonize namuuliza kabla sijaongea kwenye media. Kwa sababu mara ya mwisho tulilopoka hapa. Akapost akasema meneja Ding'ano, Pimbi, Kubanga, mteni media muombe samahani. Sawa bana, ile hapo shukrani ya kwanza.
Yeah.
Maana yake hatukumuuliza tulilopoka. Umesoma? Lakini baada ya pale kile kinachotokea uaga lazima tuwe front kumuuliza boss unajiweza?
Yeah.
Tupasuke huku. Pasukeni. Boss unajiweza? Tuzungumze, zungumzeni. Lakini swala Malaika wanampeleka tu mjini. Sawa bana. Swala Kajala alikuwa hajazungumzika muda mwingi sana hapa, alikuwa chini kama almasi ambaye ana mchanga. Sasa hivi kaonekana kuna situation ya Posho Queen na Harmonize, umeelewa sijui. Kwa hiyo kila mtu sasa hivi anahitaji content. Wengi sana. Nimeona hata kuna kwenye Insta story ya Harmonize kuna watu wanapost wengine hawana nyashi, wengine wana unajua yani ili mradi kila mmoja tu kana soko baya. Ndio biashara muziki inavyokuwa. Inapotokea tension fulani au inapotokea kitu fulani muda fulani kwa wakati fulani, basi waandishi nao wanataka pale pale mpiga kwenye mshono. Kwa hiyo kwangu mimi Malaika hahusiani na kitu chochote na Harmonize na hatuwezi kuwa na Malaika. Inatosha sasa hivi. Sasa hivi tumekaa kimya, tunajituliza, tunaangalia nani anatufaa baadaye, nani hatufai. Yale mambo ya kurupuka kurupuka sasa hivi tumeshaachana nayo.
Okay, issue gani ambayo sasa hivi na Babu Tale?
Kwanza nichukue fursa hii ya kuzungumza kwa mara ya pili tena. Nakumbuka Planta na PTV na Top Level na Mpala walikuja hapa. Waliniuliza hilo swala. Babu Tale, pambana na hali yako. Mimi ndo Ding'ano Mtumbadi ninazungumza hapa. Sawa. Babu Tale hatuhitaji shobo na wewe, cha kwanza. Cha pili, fanya mambo yako. Cha tatu, usituetee mambo yako huku ya PDD. Umeelewa? Babu Tale huyu huyu ndo alikuwa ameongea maneno kibao sana ajabu ajabu kumkejeli Harmonize anavyotoka wapi? Wasafi. Sio ndo huyu? Kaongea vitu vingi sana Babu Tale.
Umeelewa? Sio unanielewa? Mara ya mwisho namfuatilia kaka kwenye media, nakumbuka yeye Samu Askei, si ndio bana? Ndio alizungumza kabisa Harmonize ni mwanamuziki ambaye walimweka no, kulikuwa na kategori zile kila mwaka unavyoisha, si unajua kila mmoja anaorodhesha wasanii wake labda watano bora, si ndio? Au tatu bora, sio bana? Samu Askei alimweka Harmonize namba 7. Babu Tale alimweka Harmonize namba 7. Mimi Fela peke yake waga ndio namheshimu kwa sababu mara kwa mara aongee vitu vya ajabu ajabu. Ukimwona Fela anaongea vitu vya msingi. Sawa. Kwa hiyo Babu Tale mimi namuona kama Harmonize. No, Babu Tale namuona kama Marioo au namuona kama Rayvanny. Ni mtu ambaye anapenda kukaa kwenye media kujichekesha chekesha. Sawa. Jana nimemwona kaongea ongea ushubada wake, mwisho wa siku hatuna time naye. Wapambane na hali yao, Konde Gang tupambane na hali yetu. Harmonize alishaongea kushoto kulia. Hatuhitaji sisi msaada wa mtu yoyote kwa watu tuliofikia.
Lakini tumeona jana kwenye swala la tuzo ya pili ya Harmonize ameweza kuitoa Babu Tale.
Sawa, nimekuambiaje kibiashara, ndio maana nimekuambiaje, si ndio bana? Hawa TM nini hawa TM nini sijui hawa, si ndio bana? Wana balance story. Umesoma? Hivi kulikuwa na haja gani Babu Tale akachukua tuzo au atangaze tuzo ya Harmonize? Wao hawajui sisi na Wasafi game ni bifu yetu iko wapi? Yaani sisi hatuna maelewano na hawa watu wawili. Sawa?
Yeah.
Habari za uchafuni hatuna mpango nazo, na sisi Konde Gang hatutaki mpango nao na wao mambo yao. Wao wafanye mambo yao, sisi tufanye mambo yetu. Sawa? Babu Tale hii nadhani kama ni question ya nne hii, anapenda sana kujileta. Sijajua upande wa pili kuna nini. Nani Samuel K simuoni sasa hivi kuna majukumu ya Diamond. Sawa? Na naujua ukweli, sio kuzungumza hapa. Siku nikichafuka nitazungumza. Naujua ukweli wote.
Tupe kidogo.
Tungependa utudokeze kidogo tu, japo kidogo tu tuweze kujua.
Narudia tena. Salamu SK afurahii mahusiano ya Mwambino pamoja na yule mtoto.
Zuchu.
Okay.
Na ndio maana hawa wana utofauti.
Zuchu.
Nachukua hichi. Zuchu Mwambino amesusiwa na nani? Wewe chukua hichi.
Unahisi ni kwa nini labda?
Mambo mengine ya ndani.
Yaani kidogo tu, kidogo tu.
Mambo mengine ya nyeti. Sawa. Wewe Diamond anapompiga matukio Zuchu, Zuchu kukaa mpaka sasa hivi.
Kwa hiyo yeah, singekakosa hivi ni hawana ukaribu kabisa.
Bana vipi wewe?
Hawafanyi kazi sehemu moja.
So afande kazi sehemu moja, yule anamwambia huyu ndo anaharibu kila kitu. Brand inaharibiwa na huyu. Hivi jamani, twende mbele twende nyuma. Diamond kwa pesa alizokuwa nazo, kwa utajiri aliokuwa nazo, kila kitu Mwenyezi Mungu amempa. Jamani.
No, lakini Zuchu pia ni mwanamke ambaye anastahili kuwa na mwanaume yoyote.
Sawa, kwani mimi nimekuambia mwanaume, mwanamke au sio bwana? Lakini mwisho wa
Basi tunge
Wewe ndio maana Diamond.
siku nisikilize basi. Salamu SK, wewe unakumbuka Salamu SK ndio amefanya Harmonize aondoke kule?
Aha.
Wewe unafahamu? Unajua?
Hatujui, tunaomba tujue kidogo tuweze kujua.
Harmonize katoka uchafuni kwa sababu ya yule Mwarabu Koko.
Alikuwa hamtaki Harmonize.
So hamtaki Harmonize. Harmonize alikuwa na mafanikio makubwa Wasafi.
Okay.
Kama management namwambia Diamond, unaona? Unamwona wewe? Unamwona wewe? Haya, wewe unamwona wewe? Unajua unamwona Harmonize nyingi zile.
Yeah.
Ilivyotoka kwa Ngwalu ile, ndio bifu ikaanzia pale.
Okay.
Kwa hiyo Samuel SK mnamwona na Mwambino?
Hatumuone, hatuona hapo karibu.
Ameenda kupiga Wasafi Festival Mtwara. Mmemwona Samuel SK?
Hatujamuona.
Diamond ameenda kupiga show wapi Canada? Mmemwona Samuel SK?
Hayupo.
Ameenda kupiga show Rwanda. Mmemwona Samuel SK? Anapiga show kwenye matamasha Mama Kizimkazi. Mnamwona Samuel SK? Juzi Samuel SK anahojiwa pale. Ameongea nini?
Amesema hatujaangalia.
Wewe jiuliza kwanza dada yangu, sawa bana? Msanii gani Dar es Salaam hii au Tanzania hii anayeongoza kupiga makubwa na wasanii wakubwa duniani? Mtaje ndio nifumbue macho. Sio Diamond.
Ni Diamond.
Diamond ndio msanii anayeongoza kupiga na maklabu makubwa Ulaya.
Yeah.
Na tumeona juzi aliingia Omario katika studio za Salama TV.
Sawa, lakini huyu huyu Mwambino huyu leo hii akienda kupiga show huko Ulaya anafanya nini? Nakuuliza wewe Mpala, nani? Nani Planta TV?
Planta TV.
Maana waandishi wamekuwa wengi. Diamond ndo anayeongoza kupiga collaboration nini? Makolabo makubwa na wasanii wakubwa Ulaya. Rick Ross hajapiga na Rick Ross?
Amepiga naye.
Rick Ross wa moto yule kipindi kile, sio huyu sasa hivi ameoza.
Yeah.
Si ndio? Hajapiga naye huyo Mario sijui.
Amepiga.
Si ndio? African Beauty. You know what I'm saying?
Yeah.
Bonge la goma. Umeelewa? Akapiga na Nio. Umeelewa?
Yeah.
Unanielewa?
Nakupata.
Mzee wa Mary, si ndio?
Yeah.
Au unaogopa?
Kabisa.
Amepiga makolabo ya ndani na Davido. You know what I'm saying? Mara mwisho akaenda kupiga collab na Alisha Kelly, sio Alisha Kid, sio Alisha nani, sijui. Japo kwamba sauti yake ilikuwa kwa mbali, lakini si Diamond yule.
Yeah.
Ndio.
Juzi kati hapa ameshirikishwa kwenye albamu ya yule msanii wa IG, sijui nani sijui.
Yeah.
Mwana hip hop yule ambaye Tanzania tumjui.
Yeah.
Tunamjua kwenye media tu. Umeelewa sijui? Sio Diamond huyo.
Now.
Leo hii huyu Diamond akaenda kupiga show hata Rwanda mara ya mwisho pale kwa Kagame hajachezea. Akatuambia sold out. Tiketi zimeisha. Baada hapo, baada ya show Charlie. Akatoka hapo akaenda Canada. Si ndio? Kachezea. Si ndio bana? Alipotoka hapo akaenda Marekani, kachezea, si ndio? Huyo ndio msanii nakuambia hapa anayeongoza kupiga collab na wasanii wakubwa duniani. Lakini akaenda kupiga show nje, nini kinatokea? Charlie. Si ndio?
Kwa hiyo unataka
Mnamjua Rema?
Naam.
Rema aliwekwa kwenye EP ya 4 ya Diamond. Rema mara ya mwisho amepiga show wapi? Bao dio, Messi yuko hapa, Ronaldo yuko hapa, Mbappe yuko pale. You know what I'm saying? Sio unanielewa? Mnanielewa lakini hapa mantiki yangu.
Tunakuelewa.
Rema kwenye game hata miaka 5 6 hana. Na yupo kwenye lebo ujue Rema mnemsikia hii. Yupo kwenye lebo ya Don Jazzy. Lazima mtambue hilo. Hayupo yeye kama yeye. Sawa. Yuko kwenye lebo. Sawa. Lebo yake ndio yuko Rema na Ruga na nani na nani wasanii kibao hapo Don Jazzy na wamiliki. Lakini Rema huyo huyo alishirikishwa kwenye 4 ya Diamond miaka 3 nyuma. Leo hii Rema anaweza akapiga show na nani? Na Diamond. Anaweza akapiga collab na Diamond. Anaweza akapokea simu ya Diamond. Rema come down anapiga show mbele ya Messi na Ronaldo hapo, Mbappe yuko ndani. Sawa, Mbappe anatikisa kichwa hivi. Messi anasikitika hivi. Ronaldo anapiga makofi. Si unanielewa?
Ndio.
Tukitaka mziki wetu wa Bongo Flava uende mbali, tuache kusample nyimbo za nchi za wenzetu. Full stop. Miaka 6 nyuma, 7 nawakumbusha kwa makini. Najua nyinyi mziki hamfuatilie. Nyinyi mnamfuata Tiwa Savage? No, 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 no. Yule giant, yule nani dada yule nani yule? Owe maje oni nani dada?
Na Mialadi.
Yemialade. Mnamfahamu? Mnamjua vizuri? Yuko wapi sasa hivi? Nyinyi mnamsikia?
Hatumsikii.
Mnamsikia Tekno?
Hapana.
Hapana.
Yuko wapi sasa hivi? Nyinyi mnamsikia? Kwa sababu gani mmemsikia Tekno au Yemialade?
Hapana.
Sijajua hizo, tupe za ndani.
Wa Nigeria, uchumi wao sasa hivi ni muziki. Zamani ilikuwa mpira, mpira umepotea sasa hivi. Kukawa na bongo, kukawa na nini hizi movie. Sasa hivi zimepotea. Sasa hivi ni mpira, sasa hivi ni muziki ambao unashika namba 1. Yaani ukizungumzia Afrika, nchi ambayo imeendelea kimusic na utajiri wa kipesa ni Nigeria. Au unaogopa? Kwa nini sio South Africa?
Okay.
South Africa si ndio Ulaya Afrika? Lakini kwenye wa Niger mpaka sasa hivi wameufanya mziki wa Afrika uzungumzike duniani, na wa duniani huko huko wanaomba makolabo na wasanii wa Afrika. Wewe ushangae. Wenzetu mziki wao wanaofanya kibiashara. Yemialade aliitwa, Tekno aliitwa. Kama hapo unavyoona Basata. Bana, mziki wetu ndio uchumi sasa hivi. Acheni kuimba nyimbo zenu za ajabu ajabu. Sawa? Imbeni mziki ambao hata mzungu akiusikiliza anajua yes, Nigeria. Umeelewa? Hawakusikiliza. Wakaendelea kuimba magoma magoma yao chwala, wakasema kumbe nyinyi mtujui. Wakawashusha, wakawapandisha kina Ruga, wakawapandisha kina Star, wakawapandisha na wasanii wengine kibao. Simi iko wapi? Mnamjua Simi wewe? Wamepandishwa hao wasanii ambao wanaimba mziki unaeleweka. Sasa nyinyi hapo wasanii wenu wanaimba sijui karanga ziko wapi, sijui chomeka chomoa shuka iko wapi, sijui mnawapa tuzo. Yaani nyimbo hata ukikaa na familia usikilize, mnawapa tuzo. Chi ilistahili kuchukua tuzo? Mziki wetu ule. Lazima tuongee kweli. Nimeona nani chini wana wane kapata tuzo nini?
Lakini Chino amechukua kwa sababu ni mziki wa dance.
Chini wana wane. Chini wana kachukua nini chini wana wane?
Ni dance.
Safi kabisa.
Yeah.
Chini safi. Sasa kwa nini ile tuzo ya sijui besi sijui nini kudance dance, kwa nini usingempa Chino? Wameenda kumpa Diamond kwa kitu gani kafanya? Mimi ukiniambia leo hii na 2023 24 kijana ambaye ameonyesha uwezo mkubwa kuanzia kwenye kucheza mpaka kaimba mziki mpaka amepata pesa, Chino anastahili tuzo.
Yeah.
Umeelewa?
Yeah.
Lakini leo hii Chino anakuja kupewa tuzo moja. Why?
Kwa hiyo kwa yote ambayo yametokea jana na mmekaa mkadiscuss kwamba Harmonize hataweza tena mwakani tena kuchukua tuzo au hatajisajili tena.
Harmonize kuchukua tuzo lazima achukue na kujisajili, sisi tumeshaongea, hata zikawa tuzo za kuku hatususi. Tutakuwepo na tutashiriki na tutachukua.
Lakini tumeona Diamondplatnumz yeye alikataa, sasa hivi tumemuona tena ameenda kuchukua pamoja na mashabiki zake.
Ndio muwaulize hao BASATA hao. Kwa nini na Diamond alikataa kushirikishwa kwenye hizi tuzo na akawaambia ni vijana akina Zuchu, akina Mbosso, akina nani? Sio alikataa nao.
Yeah.
Si ndio?
Yeah.
Mwaka wa pili hawakuwepo? Si ndio?
Yeah.
Nashangaa hata mwaka jana mimpa tuzo ya heshima. Tuzo ya heshima nini? Kwa nini tuzo ya heshima msimpe akina Ewai huko?
Yeah.
Akina Mr Nice, akina Dudubaya. Ndio ambao wameutoa muziki wa Bongo Flava na hadi sisi tumeupenda. Mimi binafsi yangu nimeupenda muziki kwa sababu Dudubaya na Mr Nice.
Yeah.
Kwa lika langu kipindi kile. Umesoma? Hao ndio ambao wamekuja kutufanya sisi tupende muziki. Hao ndio wamekuja kuwafanya watu wapende muziki.
Kwa nini wasimpe tuzo ya heshima Mr Blue? Mr Blue kaimba mziki na miaka mingapi? Hebu jamani tuongee. Mr Blue anaanza kuimba mziki na miaka 8. Mwaka wa 10 Mr Blue anatoboa. Mwaka wa 11, 12 Mr Blue yuko shule anatoboa. Yaani Mr Blue anaimba, yani Mr Blue anaenda shule star. Mnakuja kumpa tuzo ya heshima Diamond kwa kumuogopa.